Mtazamaji wa Tanganyika TV, karibu sana mjini Mboko tarafani Fizi, ambako ndiko makao makuu ya sekta Tanganyika, ambako kumeshuhudiwa uwepo wa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban siku 210 sasa tangu wapotee katika jiji la Mboko, lakini leo wameonekana upya na wamekuja kabisa. Wamesema kwamba wako pamoja na raia na wanakuja kwa sababu ya kulinda raia na mali yake na kulinda pia udongo ambao ni wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini mimi sina mengi zaidi, kuna mambo kemkem ambayo tutazungumza pamoja na wakuu viongozi wa shirika za kibinadamu na shirika la raia pia ambalo linaongoza sekta Tanganyika ambako makao makuu ni Mboko. Karibuni sana, mimi ni Kimanuka Mapendezo, nyuma ya kamera ni Abu, na kutakia ufuatiliaji mwema. Asante. Kama nilivyokuahidi hapo awali, na nipo katika kambi ya wanajeshi na ninazunguka kabisa na wanajeshi ambao wanatuzunguka mara kwa mara. Ukisikia lugha ya Lingala manake ni wenyewe ndio wanazungumza hivyo. Na hapa nimemkaribisha mwanamemba wa shirika la raia, anaweza kutambulisha jina na vile vile aliweza kufanya kazi ipi kwenye shirika la raia. Jambo mzee, majina yako tafadhali.
Jambo, kwa majina naitwa Chitogelo Modeste, mkaaji wa Mboko, mshauri wa shirika la raia sekta Tanganyika.
Leo Tanganyika TV imeshuka hapa mjini Mboko kwa sababu ya uwepo wa wanajeshi wa taifa ambao walipotea takriban siku 210 na leo wamewasili hapa. Unadhani kwamba uwepo wao hapa unakupa changamoto gani na faida gani ambazo zipo kwenye ujio wao?
Uwepo wao hapa unatupa changamoto, tunaona ya kwamba inawezekana serikali ambayo pengine kwa muda mrefu ilishirikishwa mahali hapa na vijana ambao walijitolea kwa kukinga nchi na raia, ilibidi hesabu yao ipate kuongezwa, na ndio maana serikali imetuma wanajeshi wa serikali ili kuwaongezea hesabu. Hiyo ni mawazo yetu, kwa maana hadi sasa tujajua kabisa kikamilifu nini wanalenga zaidi.
Naam. Wewe unadhani kwamba kutakuwa na faida kubwa yenye kuwa na fanaka ndani ya sekta hii kwa uwepo wa wanajeshi wa taifa hapa mjini Mboko?
Faida hiyo tutaijua baadaye, kwa maana wametoka, hatukujua nini kilichotuma watoke, na kwa leo wamekuja, bado hatujaelewa kwa nini wamekuja. Kwa hiyo tutasubiri kwa wale ambao wameingia katika vikao, watatuelezea lengo maalumu, na ni hapo sisi tutajua kinaganaga nini ambacho kimewaleta.
Maoni yako binafsi ambayo unaweza kawaambia wana wa raia na vile vile hata zile ambazo ni institution zile kubwa kubwa ambazo zinazunguka jamii yote ya Mboko na kando kando yake.
Maoni yangu mimi kwa raia ni kusema kwamba tuwape kwanza macho askari wetu ambao wamefika, na pili tunawaomba askari wenyewe waje kwa roho ya kupenda, kwa roho ile ambayo imewatuma katika kazi ya kiaskari, kulinda nchi na kulinda na raia. Yaani wakakuja katika lengo hizo, tutakuwa wenye kufurahi zaidi na wenye kunufaika na ujio wao.
Ni katika sauti hiyo ndimo nimewachana na mzee Mchito Modeste ambaye ni mshauri wa shirika la raia. Karibu sana, tukutane panapo majaliwa. Lakini vile vile nitamfuata mwingine ambaye anasimamia shirika la kiraia kwa shirika la kibinadamu bila shaka, ambayo atatusaidia naye kwa mengi zaidi. Asante.
Yangu ni Pasteur Noe, ni mshiriki wa Droits Humains International. Niko hapa kwa ajili ya mazungumzo kidogo na Radio Tanganyika.
Naam, kwa manufaa ya watazamaji wetu, kwa faida yao, tumeona ujio wa wanajeshi wa taifa takriban siku kama vile 210 hawapo katika udongo wa Mboko. Unadhani ilikuwa lipi tatizo zaidi?
Wamekuwa hapa hakukuwa nani jambo lolote lililowasumbua, lakini sisi wa raia yangu raia inaniuliza wamekuwa hapa hawakufukuzwa, sasa tena wamekuja aje hawajitambui. Sasa wenyewe ndio watatuambia lengo lao na shabaha lao. Basi niambie raia yangu iwe na amani.
Naam, asante. Unajua kwamba leo wamehakikisha kwamba wanakuja kulinda raia na kuweza kulinda udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika udongo wa Mboko, na wamekuja hivyo kwa kupatana, wanasema kwamba lazima tutumikie raia ya Fizi, na wamekuja kwa oda ya rais pamoja na majenero mbalimbali ambao wako pamoja nao, na leo wamepatikana Mboko. Maoni yako kati yao na wazalendo, unadhani kwamba wana urafiki wa karibu zaidi?
Jambo hilo si jambo linaweza kuwa jambo la kidogo, ni jambo kubwa. Wenyewe ni wajeshi na jeshi ni kwa ajili ya kulinda raia na mali yake. Kulinda raia, inapenda amani ya kweli, amani ya kudumu, ili tupate tujenge taifa letu kwa amani, na ndio maendeleo. Ni jeshi wa kuchunga raia yetu.
Naam, kwa kukuuliza swali la mwisho, unadhani tathmini yako ni ipi? Unadhani kwamba wao watatupatia amani ya kudumu, aidha itakuwa ni moja kati ya unyanyasaji?
No, sisi tunapenda kama hawakubadilika wabadilike kwa juu, tujenge nchi ya Kongo vizuri. Unajua kuna watu kuna wenyewe wanawadanganya na kama wameshapata ingine ideology tunaweza kukaa vizuri. Na sisi pia kuna waraia nao wana hali mbaya, nao watoto wabadilisha pole pole, wajue haya nani mabezo ya raia. Raia inapenda nini? Raia inapenda amani ya kudumu, iishi katika hali ya kudumu, watumike vizuri, kila kazi watumike pamoja. Kwa juu raia ni soda ni kwa ajili ya kuchunga raia na mali yake.
Naam, tunakushukuru sana Bwana Pasteur Noe kwa ajili ya kuweza kufunguka zaidi, na tumai kwamba mtaendelea na FARDC, nyinyi na raia mtakuwa kwa umoja na mtashirikiana mambo mengi na mnawapokea kwa moyo mkunjufu.
Sawa, akuyakuwa jambo la mbaya, ni jeshi letu tunalipenda, na kama atungilipenda awangilifika. Sisi ndio tunapenda nani jeshi letu chunge, na sisi ndio tunaweza kusema mko wabaya mnaweza kwenda, sisi kwa raia. Kwa hiyo tunawapokea na amani na salama, ila wafuate mikakati ya raia. Raia inapenda amani ya kudumu. Wewe unalala na viatu kuna nini kukitanda, ndio amani ya kweli.
Mchakato bado unaendelea, mtazamaji wa Tanganyika TV. Mimi niweke hapa mkwaju, lakini nukta nitaweka hapo baadaye baada ya kukutana na wakuu viongozi wa serikali ili watuambie mambo mengi kuhusiana na hili. Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.